Mnataka bora ni United Opposition. Mimi nitakuja na mmoja wa hizo, mnichague, mchague MCAs, mchague MPs, mchague hao wengine wote, alafu tukae kama Kirinyaga moja and we debate on the development and the forward movement of Kirinyaga County.
Now, the family of Brian Kipkoech is living in distress and uncertainty as they struggle to come to terms with the worsening situation in Dubai, where he is reportedly homeless and unemployed. His mother, Lily Magut from Soin Sigowet constituency, says what was once viewed as a life-changing opportunity has now turned into a painful nightmare for the family. The family had raised more than half a million shillings to facilitate Kipkoech's travel to Dubai in February last year, hoping he will secure stable employment and uplift their living standards. They are now appealing for intervention to help him back in the country safely.
Kufika mwezi wa Januari ndio akapiga simu ya mwisho, akasema nitaona namna, nisipopata kazi nitakueleza. Kufika mwezi wa pili ikapotea kwa network, hatukujua kitu gani imeendelea. Kumbe inaonekana sasa frustration sijui ilikuwa imeingilia yeye, simu hana, sijui aliuza, sijui alinyang'anywa.
Kikweli nasikia uchungu kama mama, unisaidie kweli, ni chungu. Bado niko na watoto, hata nilikuwa nang'ang'ania watoto, hata watoto walienda tu juzi shule, hata watapata karo hata ya kuenda naye shule. Sasa naomba serikali kwa unyenyekevu unisaidie, hata unisaidie sasa, hata vile tumeng'ang'ania, tung'ang'anie sisi wote, hiyo kijana ndio arudi nyumbani. Hiyo ni ombi langu.
Please scrutinize these agents, tujue kama ni genuine agents wenye wanapeleka watoto wetu kwa genuine companies, so that tujue kama watoto wetu wako salama on the other side. Another thing also, watoto wenye wako Dubai, wenye wako Qatar, form a WhatsApp group so that mjue hali yenu kwa wenyewe mkiwa huko nje.
A family in Ruai is demanding justice following the death of the